Za msingi na sekondari wanakabiliwa na matatizo ya macho kutokana na kukosa muda wa kucheza nje na kusababisha watoto kupata tatizo la uoni, kwani vitendo vya kikatili wanavyofanyiwa vinawatia hofu wazazi. Aidha, mbali na kusalia ndani muda mrefu, matumizi ya vifaa vya kielektroniki navyo vimekuwa kichocheo cha matatizo ya macho kwa watoto. Taarifa zaidi na Mwazani Kiembe.
Mimi kwa kweli siwezi nikaamini kabisa mtoto mdogo aweze kutumia miwani, kwa kweli, kwa hilo mimi nalikataa.
Huo ni mtazamo wa mkazi wa Dodoma kuhusu matumizi ya miwani kwa watoto, asijue ata.
Wagonjwa 50% na zaidi huwa ni wagonjwa wenye tatizo la uoni, tatizo hili la uoni ambalo linarekebishika na miwani. Na kati ya hawa asilimia zaidi ya 50 wanakuwaga ni watoto wa shule.
Mzazi anakuwa kabisa anakataa kabisa, bado ana imani ile ambayo sio nzuri kwamba he, mwanangu mimi bado mdogo, yani avae miwani akiwa katika umri huu? Hapana, kitu ambacho ni kibaya sana, tunakikemea na tunasisitiza sana. Anatakiwa kumsaidia mtoto na kufata ushauri wa mtaalamu, daktari yoyote atakayemuona mtoto wake na kuzingatia matibabu yake ya miwani ili aweze kumsaidia mtoto na mtoto aweze kufikisha ndoto zake.
Mbali na hayo, madaktari hao pia wametoa angalizo kwa watu ambao wamepatiwa matibabu kuwa na utaratibu wa kuhudhuria kliniki kufuatilia mwendelezo wa matibabu wanaopewa, kwani mdharau mwiba mguu huo utatende. Kwa kutokujua. Matatizo ya macho yanasababishwa na mambo mengi likiwemo la kurithi na matumizi ya vifaa vya elektroniki. Je, wazazi na walezi wanauelewa gani kuhusu afya ya macho kwa watoto na matumizi ya vifaa hivyo?
Yaani hiyo ni inasababisha na mtoto mwenyewe aidha alizaliwa na tatizo hilo toka bado tumboni mwa mama.
Zangu sio upendo kwamba labda unapomnunulia mtoto iPad au sijui kumpa laptop au sijui kwenye TV kwamba ni upendo. Sio upendo, bali ni kuharibu kizazi kijacho.
Nilikuwa mgonjwa wa macho na matatizo yangu yalitokana na kusoma kwenye mwanga hafifu pale nilipokuwa nasoma kidato cha sita. Lakini nilipokuja hospitali na nikapata matibabu, nikaanza kliniki, nikapimwa, nikapewa dawa na pia nikapewa miwani. Namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimeacha kabisa kutumia miwani kwa sababu ya matibabu na dawa, na sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu.
TBC haikuishia hapo, bali imefika kwa wataalamu wa macho hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma kutaka kujua, je, umebaini lini haya na hatua walioichukua ni ipi ili kuwanusuru watoto na changamoto hiyo.